Zamani walikuwa wanatumia, wanasema ile oral tradition, Kama lazima tuongee, lazima upige ulumbi kidogo, si ndio? Kuna nani, kuna wimbo mmoja unaimbaje ule? Unasema zamani ilikuwa nini kwamba ukitaka kupata dada lazima uongee mpaka ueleweke. Sio siku hizi tu chips na soda basi. Si ni kweli? Ni kweli? Wakina kaka, kweli si kweli? Wakina dada hawezi kujibu. Wakina kaka, kweli si kweli? Wasijibu wakina dada. Wanaume? Wanaume? Kweli si kweli? Safi kabisa, unaona? Wamesema wao, kwani usema mimi jamani? Zamani tulikuwa tuna hiyo oral tradition, tunaongea mawasiliano kwa njia ya kuongea. Lakini siku hizi tumerahisishia mawasiliano, si ndio? Tunashukuru teknolojia ya habari na mawasiliano. Wanasema tehama, si ndio? Teknolojia ya habari na mawasiliano. Sio wanasemaje kwa Kiingereza? ICT. Oh, ndio maana papa inaitwa Core ICT. Ndio wanasema ndaki ya tehama kule Kijitonyama. Wako hapa watu wa ndaki ya tehama? Mikono juu. Poleni kwa msiba. Walifiwa na mwenzao, tumemsindikiza juzi hapa Elius. Haya. Hii mawasiliano ya sasa hivi ya teknolojia kwa sababu ya teknolojia ya mawasiliano na habari imeturahisishia hii namna ya mawasiliano. Tunamshukuru Mungu. Sasa ni paji la akili limetumika jamani, si ndio? Ndio paji la Roho Mtakatifu, ndio kazi yetu tuliyopewa ya kutiisha ulimwengu, kufanya mambo yawe rahisi zaidi, si ndio? Siku hizi hata unaweza kuwa umekaa tu chumbani, video call. Akudanganyi mtu, si ndio? Uko wapi? Baby, uko wapi saa hizi? Niko hapa ofisini. Basi nipige video call tuongee kidogo. Siku moja walionyesha video, walionyesha kama mfano fulani jamaa kumbe yuko katikati na mambo mengine huko. Basi wale wenzake, kwa sababu wenzake, unajua wanaume wana vimoja vao vya kijinga vile. Yaani vile vimoja vya kufichana mambo vile. Wanaume kwa kweli yani si vile. Sasa baada ya kuona kama jamaa anaumbuka kama yuko ofisini, haraka haraka wakaweka mapazia, cha, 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 meza iko cha, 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 pale, jamaa akipiga teka, kadi, di, di. Dada anapiga mradi jamani, kwa hiyo unasemaje? Sasa. Sasa dada akastuka, akasema, mbona ofisi yako siku hizi kama imebadilika hivi? Akasema hapa niko kuna ofisi ya rafiki yangu, kuna kazi fulani ninafanya. Dada mmoja akaridhika tayari. Akaona kwamba mume wangu anafanya kazi, basi je, nisumbue, endelee na nini na kazi, nitakupigia baadaye. Ukimaliza utanipigia Nitakupigia. Sawa, haya, asante basi. Akaridhika dada watu, kumbe kaingizwa chaka. Kaingizwa nini? Ndugu zangu, tunapozungumzia swala hili la mawasiliano, na hasa tunapoangalia au kuziangazia kwa namna pekee simu zetu na vifaa vingine tunavyovitumia, kwa kweli kama nilivyosema, tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kwa kweli hata katika mahusiano mambo yanakuwa rahisi, si ndio? Wakati mwingine hata wale kaka zangu ambao wanasema wana midomo zege, walau wanaweza kudanganyia kwenye simu akaandika message ndefu na akaeleweka. Ile kina dada, si ndio? Si mnamuelewaga? Akiandika message ndefu kidogo? Akina dada, si ndio? Kwa hiyo walau inasaidia. Sio kitu kibaya, inasaidia. Unajua wakati mwingine sio wote unaweza kuongea, ndugu zangu. Wengine wameumbiwa aibu. Sasa lazima tuwaelewe watu wao na tuwape nafasi. Ana hisia zake lakini anashindwa kuzionesha. Lakini simu zinasaidia, anaweza kaandika vimeseji viwili vitatu. Sasa hizi kuna emoji vinakopa hivi namna hii. Kuna emoji kingine kama kitu kinatoka na kilabu kinatokea hapa hivi. Basi walau dada akiangalia hivi anaona, oh, this is the message. Na maisha yanaenda. Tunashukuru.
Na tunashukuru haya yanapotokea na kuchipuka, kwa sababu kwa kweli teknolojia hii inakuwa ni ya faida kwetu sisi katika swala zima hili la mawasiliano, mahusiano. Kwa sababu kama nilivyosema, mahusiano haya hatuwezi tukayakwepa, hatuwezi tukayakimbia, kwa sababu ni nature inaita, si ndio? Ni asili inaita. Kwa hiyo siku hizi hata yule mwenye mdomo mzito ataweza kuongea kwa namna fulani. Yule ambaye pengine anataka kudanganyia atadanganya huko huko. Ambaye sio anataka kufanya nini, mradi tu basi kwamba mwisho wa siku anataka mahusiano yawepo. Ndugu zangu, yote haya yanapaswa kuangaliwa katika jicho pana, pamoja na faida zake na misaada ambayo inayotoa, lazima tuiangalie kwa jicho pana, ili kwamba kama nilivyosema, hizi simu zetu na means nyingine zote za kiteknolojia zisiwe sumu, ziwe kweli za msaada. Sasa usiamini hata mara moja Mwenyezi Mungu amempatia mtu kipaji cha kutengeneza kitu kama hiki kwa ajili ya kufanya dhambi, kwa ajili ya kuharibu. Hakuna hata mara moja. Mwenye kipaji hiki akufanya hivi kwa nguvu yake mwenyewe au kwa uwezo wake mwenyewe. Tumeimba wimbo ule, nini sio nini ule, ni wewe, sio mimi, sio akili zangu. Dada ule kwa mwimbaji ule, ule wimbo ule mwimbaji ule, Suhe mawako Yesu, si si akili zangu, ni wema wako Yesu. Tumeimbia kutoka kweli hapa mpaka nimetoka jasho sasa kweli kweli hapa, kwamba si mimi wala si nini akili zangu. Kwa hata huyu alitengeneza kifaa, si kwamba ni yeye wala si akili zake, ni nini? Ni Mungu aliyemwezesha. Kwa hiyo siwezi kuamini hata mara moja kwamba Mungu amemwezesha mtu atengeneze kifaa ambacho kitakuwa ni maangamizi kwa wengine. Siamini hata kidogo. Unasikia inayotokea sasa hivi huko wapi? Ukraine huko, si ndio? Wanafikiri ni Mungu ambaye amemruhusu yule atengeneze kifaa hiko kwa ajili ya kwenda kuangamiza watu wasiokuwa na hatia kama tunavyoona. Tutapata sababu ya kusema tumlalamikie Mungu. Mambo haya yanatumika vibaya yanapoanza kuwa ni kiburi cha mwanadamu. Mwanadamu anapogeuza kipaji anachopewa na Mwenyezi Mungu, anapogeuza zawadi anapewa na Mwenyezi Mungu zitumike kwa ajili ya ubinafsi wake yeye mwenyewe, ndipo ambapo vitu kama hivi ambavyo ni zawadi vinakuwa ni sumu, vinakuwa ni uharibifu, vinakuwa ni vitu ambavyo haviwezi kusaidia watu wengine waende mbele. Padre Aidan Msafiri, dokta wa jimbo la Moshi, aliandika kitabu kimoja kinaitwa Changamoto Kuu Baada ya Miaka 150 ya Ukristo Tanzania, na aliainisha mambo kadhaa kama matano sita hivi, matano, ambayo ni kama matokeo au majibu hasi ya maendeleo haya ya teknolojia, hasa katika mambo ya utandawazi na muingiliano wa kidunia. Na akasema kwamba utandawazi umekuja, tunaufurahia, ni jambo zuri, limeunganisha kijiji, limeunganisha dunia, imekuwa kama nini kijiji, si ndio? Lakini pengine unakuwa ni kama utandawazimu au utandawizi. Utandawizi alisema marehemu Seth Chachage, alishakuwa profesa wa chuo kikuu fariki zamani kidogo, kitabu chake moja kaandika akasema huu ni utandawazi au utandawizi. Sasa yeye Padri Aidan Msafiri akasema kwamba hivi ni utandawazi au utandawazimu. Tunafurahi leo hii, mimi huwaga napenda sana kutoka mfano kwamba dunia mwaka 86. Huwa napenda sana kwa mfano kwa sababu mimi kwangu Ni kwangu ilikuwa ni kituko nikifanisha maisha ya leo. Kwamba mwaka 86 kombe la dunia lilifanyika Mexico. Na wakati ule bingwa alikuwa Argentina kama nakumbuka vizuri, alikuwa Argentina bingwa. Tunacheza finali na Ujerumani Magharibi, wakati bado Ujerumani haijaunganika. Sasa wakati ule kwa sababu ya shida ya teknolojia hii ya mawasiliano, shida mambo haya ya utandawazi, kwa kweli dunia ilikuwa kijiji. Wamecheza finali Ijumaa kule Mexico City, Argentina na Ujerumani. Argentina washachukua kombe lao, pengine washafika hata Buenos Aires huko. Sisi Jumapili ndio tunaenda kununua magazeti kujua nani kawa bingwa. Tuliishi jamani wakati huo. Nyinyi msifurahie leo hii kwamba Senegal anachukua ubingwa pale, jamaa anakosa penalty, mnaona sana anakosa na jamaa anaingia uwanjani. Unaona kabisa nani Sadio Mane anafunga, mnaona kabisa moja kwa moja amekuwa bingwa moja kwa moja. Kama jamani maisha hayo sisi nakumbuka mara ya kwanza tunaona mpira live sisi. Live mara ya kwanza tunaona mpira mwaka 94 kombe la mataifa ya Afrika. Ndio wakati ndo zimeanza TV na CTN. ITV wakati huo na TV na imekuja TV, ukitaka kuangalia TV unakaa bila kipaka ni usikii sauti, unaona picha tu zile, yaani unacheza bububu tu hivyo. Mwaka 94 ile nani hao wanakuwa mabingwa nani Nigeria walicheza na Zambia nakumbuka. Ndio tunaweza kuona mechi live. Wenzetu Zanzibar walikuwa washaanza tayari zamani kidogo, walau hii Tanzania bara tumekuwa tumezubaa. Lakini leo hii tunafurahi, tunaunganika, Tunaona sasa inatokea kwa sasa mazuri, kitu kama mwenyewe tunayaona. Baba Mtakatifu sasa akiongea tunasikia, tunaweza kumuona live. Hata mimi saa nyingine pengine ningekuwa nimeongea na watu wa Jugo Media na nini, watu wako sasa hivi wanaangalia, Wanaona live moja kwa moja mambo yanavyoendelea hapa tunavyomsifu Mungu usiku. Lakini imekuja na matakataka mengi, imekuja na vurugu nyingi ambazo kwa sehemu kubwa zimetuathiri sisi katika mahusiano yetu, yawe mahusiano yanayoanza, yawe hata mahusiano ambayo yameshaanza, hata ambayo yashafikia uzee, wakati mwingine katika misukosuko kwa jina la hiki tunachokiita nini, utandawazi. Na hivyo yeye Baba Aidani akasema kwamba athari ya kwanza inayoonekana ni kile ambacho kutokana na ile hali ya kuwa na uhuru unaopitiliza wa mwanadamu, kwamba naweza nikajiamulia chochote, na kwa sababu mtu yeyote anaweza kuingia katika internet na kuandika anachokitaka. Akasema siku hizi kuna kila aina ya takataka katika maandishi ambayo tunayoona katika nini, katika internet. Mmoja wa walimu wenu hapa aliandika article kimoja akasema kwamba kuna kile kitu kinachoitwa kinaitwa alikita uandishi ambao anaandika ni kama kanjanja tu, hana ujuzi wowote. Sasa hii ina hatari. Ina hatari kwa sababu gani? Kwa sababu unakutana na kitu ambacho hakijachujwa, hakiko edited, hakijawekwa sawa sawa, kwa sababu sio kila kitu ni habari, ndugu zangu. Lakini leo hii tunaona nini? Ajali imetokea, kila mtu anarekodi tu. Baada ya kusaidia mtu anaumwa, anayekufa kwenye ajali, unarekodi, ni wa kwanza kunini? Post status. Haraka kuandika. Kwa hiyo tunapoteza ile hali ya utu, tunapoteza ile hali ya upendo, tunapoteza ile namna ya kuweza kupata habari za uhakika na nzuri na ambazo zitatujenga, na sio kusikiliza kila kitu cha kusikiliza. Ndugu zangu, wazazi wetu ukiwauliza wanatuambia kwamba, nadhani hata wengine ambao mtakuwa mtafika katika maisha yenu ya ndoa huko baadaye, tutakuwa tunaambia kwamba siri ya kuta zile sita katika sita su nne katika chumba chenu zisitoke nje. Sababu kuna mambo mengine sio kila mtu lazima yasikie. Lakini leo hii tunaona nini leo hii katika mahusiano? Tunaona nini leo hii? Watu wanarekodiana, wakishagombana tu inatumika kama ndoana, Ndio. Ninazo picha zako tazirusha. Sina uhuru. Nazo picha zako tazirusha, labda nipe hela au nifanyie kitu hiki. Nasema unaogopa kunini kudhalilika, Utafanya, umeshatekwa. Sasa je, utandawazi huu umetusaidia sisi sasa?